Project yetu tulianza tokea mwaka jana 2023, ulikuwa mwezi wa 6, lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa sababu imekuwa ni bahati sana kwangu. Watu wengi kitu ambacho wakithamini ni muda, lakini kwangu nimekuwa tofauti.
Okay.
Nathamini sana muda kwa sababu muda ni kitu ambacho huwezi kununua popote. Kwa hiyo kwenye maisha yangu kimekuwa ni kitu ambacho nakijali sana. Kwa hiyo nimetumia muda wangu vizuri tokea mwaka jana mwezi wa 6 mpaka mwaka huu tunaenda kufungua kwa kishindo tukiwa na msanii mkubwa namba 1 ambaye ana trend sasa hivi kwenye Instagram na mitandao yote ya kijamii. Yaani ni msanii mkubwa, ndio maana tumemwalika sisi LC Luxury Apartment.
Okay.
Mbali ya ukubwa wa Yammy, kitu kingine ambacho nimeona yuko Mwijaku, umemtaja pia Masudi Kipanya, si ndio?
Karibu sana.
Tuambie ni nini ambacho kimesababisha mlete Mwijaku hapa na Masudi?
Mwijaku kwanza ana ushawishi. Ni mtu ambaye hakuna mtu asiyejua kwamba ana ushawishi mkubwa. Ana ushawishi mkubwa na anajua kazi yake. Hicho cha kwanza. Lakini Masudi Kipanya mimi ni brother wangu. Na sisi kama Chidiaka Real Estate tulichukua muda tukamteua kuwa mshauri mkuu wa kampuni ya Chidiaka Real Estate.
Okay.
Hata hapa tulipofikia sisi ni kwa sababu matunda na mawazo yake mema ambayo ametufanya tumefika hapa hivi leo.
Okay, sawa. Ulikuwa unajua Varangati ambapo lipo Masudi na Mwijaku, umetumia ushawishi gani kuwashawishi kuwakutanisha wale? Kwa sababu unajua kuna sehemu walipishana hivi.
Sijawakutanisha. Wakati naanza maisha na Masudi sikuwahi kujua kama wanaweza wakafikia huko. Kwa hiyo hayo ni maisha yao binafsi. Sawa, mimi nitafanya kazi na Mwijaku, nitafanya kazi na Masudi, kila mtu na wakati wao. Kwenye maisha yao mimi siwezi kuingia kwa sababu sio lengo langu wala sio lengo la kampuni.
Sawa. Masudi ni mshauri. Maana yake ni kwamba hata wakati unawalika kina Yammy pia kuna ushauri amesema yes anafaa. Wakati umempelekea wazo la kumleta Mwijaku, yeye alitoa comment gani?
Ndio maana yupo Mwijaku anafanya kazi.
Ndio nataka tusikie ulivyomwambia kwamba bwana Mwijaku anakuja hapa.
Maana yake kama Mwijaku yupo alilizia awepo mshauri mkuu wa kampuni.
Okay. Masudi atakuwepo pia lakini.
Atakuwepo ndio.
Atakuwepo kwenye uzinduzi eh?
Atakuwepo.
Utakuwa mtu wa kwanza kuwakutanisha bwana. Hongera pia.
Asante sana. Asante
Okay,
Babusi, hauoni kwamba unaweza ukatumika kama daraja ya
sana.
Masuluhisho.
kuwasuluhisha, kuwapatanisha wawili hao, kwa sababu
Yes.
Mungu akijalia itakuwa heri.
Umepanga au ndo umeambiwa sasa hivi?
umepanga?
Tunaomba kama Mungu atajalia itakuwa heri.
Lilikuja kwenye akili yako lakini hilo wazo.
Hapana. Likija kama Mungu atajalia itakuwa heri zaidi.
Na wala wao hawakugusia wakati unamwalika Mwijaku labda kusema Na okay.
Hapana, hapana. Yeah.
Sawa, mtu ambaye hapajui Dodoma na kwa sababu hii taarifa inaenda mbali sana. Anataka kufahamu hizi apartment ziko wapi. Dodoma unajua ni kubwa sasa hivi eh. Jaribu kumpa location na maelezo mengine yanayohusiana na apartment.
Hizi apartment ziko Ilazo Extension, njia ya mwelekeo barabara ya kwenda kwa Waziri Mkuu.
Yeah.
Ukifika Chris Corner kuna barabara mpya inatengenezwa ya lami. Kwa hiyo hata sisi nyumba zetu zitakuwa kwenye muonekano wa barabara ya lami. Kwa hiyo ukifika tu hapo ukiuliza LC Luxury Apartment, maana bango ni kubwa. Hata nyinyi mnaona waandishi wa habari.
Okay.
Yeah.
Sawa, la mwisho kwangu
Lakini nimeambiwa wakati nafika hapa Dodoma, nimeambiwa apartment ambazo ni too expensive ni hizi. Hem, tuthibitishe hili.
Ni kweli kabisa kwa sababu hata nyinyi mkiingia ndani mtaona mazingira. Tumejitahidi sana. Yaani kuanzia muonekano wa nje, muonekano wa ndani, hatujadanganya.
Okay.
Yeah. Yaani kama ni hela tumeitumia vizuri.
kwa sawa, kwa mtu ambaye anataka kuja hapa labda yuko mbali au anatoka mkoani, anatoka Dodoma, Singida, Dar es Salaam, iko karibu na anataka ajipange aje kufikia hapa.
Yeah.
Labda rate zake zikoje?
Tunaanzia rate za sisi hapa tunapangisha kwa dola. Kuanzia dola 60 mpaka 150 kwa siku moja.
Kwa muda gani? Dola 60.
Yeah.
Nini anapata yani offer na nini?
Hapa tuna sauna, tuna swimming pool, lakini tuna breakfast.
Tayari zishaanza kufanya kazi?
Tayari ndio, na tayari ziko booking zote zimejaa.
Oh, really?
Yeah, yeah.
Okay, sawa. Ni ziko hapa tu au yani I mean ni Dodoma tu au mikoa mingine labda Dar na Arusha, Mwanza, majiji pia una estate zako kule?
Sisi tuko Dodoma, lakini Mungu akitujalia, kwa sababu kama nilivyosema, naomba nirudie kauli yangu, mimi najali sana muda.
Okay.
Nitautumia muda wangu vizuri kuinvest, sio Dodoma tu. Mungu akinijalia hata Dar es Salaam, wapi na mikoa mingine. Nitatengeneza kitu kizuri zaidi, maana baada ya hizi tuta Nyanyuka sasa kuanza kutengeneza magorofa.
Okay, sawa. Mwambie neno moja Yami kidogo hapa wakati.
Ni imani yangu.
Yami, hebu kaa vizuri nikujibu.
Lakini Ali, kabla hujamaliza, jana kwenye press Ali, jana kwenye press Mwijaku kuna kitu alizungumza.
Sogea sogea hapa Yami kidogo.
Kuna apartment zinasemekana Dar es Salaam ziliwahi kununuliwa na Diamondplatnumz.
Ah, gorofa sio nani, hoteli Amini sio apartment.
Gorofa I think. Lakini pia at the end of the day Diamond alishindwa kuzichukua zile kutokana na gharama. Inasemekana kwamba ile gorofa umenunua wewe kwa mujibu wa Mwijaku.
Usiseme gorofa, sema hoteli.
Tuthibitishie hilo, Mwijaku amesema ukweli au ametuongopea?
Tusubirie muda utasema.
Ile hoteli iko sehemu gani?
Naam.
Ile hoteli ile iko sehemu gani ile?
Tusubirie muda utasema.
Unaweza ukatudokeza tu.
Tusubirie muda utasema.
Hiyo ndio. Sawa, mwambie neno moja Yami hapa kidogo ndo.
Yami, karibu sana. Hii ndo LC Luxury Apartment na mimi ndo mkurugenzi.
Asante.
Karibu sana, tutakuwa na wewe, tutakushika mkono.
Asante.
Sio utaishia tu kuimba kwenye event yetu, lakini tutajitahidi kuhakikisha tunakusapoti katika kazi yako kwa sababu kazi yako ni nzuri na inaonekana. Yeah.
Wewe una lolote kwa mkurugenzi?
Asante.
Jina nani tuambie pia mkurugenzi?
Mimi naitwa Lawrence Chidiaka, Lawrence Peter Chidiaka au Chidiaka Real Estate. Na kwa nini tumeiitia hii LC Luxury Apartment? LC ina maana ya Lawrence, AC ina maana ya Chidiaka.
Last time wakati tunafanya press Dar es Salaam ulisema hii ni mara yako ya kwanza kufika Dodoma, si ndio?
Ndio.
And I think itakuwa mara yako ya kwanza pia kupanda train, si ndio?
Yes.
Okay, share na sisi experience.
Angalia kamera huko.
Ah, ni raha sana, yani hakuna tofauti na ndege. Yes, kila kitu kipo vizuri, yani
Malizia, umelala sana.
nimelala.
Okay, sawa, umeenjoy lakini, si ndio?
Yes. Yeah, nimeenjoy sana.
Okay, sawa. Leo tunajiandaa na jambo letu ni kesho, si ndio? So far umejipangaje kwa ajili ya kuelekea kwa uzinduzi wa siku ya kesho?
Ah, maandalizi ni makubwa sana. Kwa waliopokea mialiko nawaomba tu wakaribie kwa wingi kwa sababu tunaenda kuyafanya hapa ni mambo makubwa.
Okay. Ni vile ambavyo umepania, kwa sababu nakumbuka kwenye press Mwijaku alisema kwamba umelipwa mpunga mrefu sana. Umesema haiwezekani kwa sababu jamaa amenitoa Dar es Salaam ameita Dodoma na ndo mara ya kwanza. Ndio umepania kiasi hicho?
Yes, unajua mtu kawekeza pesa yake, kwa hiyo huwezi kuja ukapanga kumharibia.
Okay. Umeonaje mazingira ya apartment?
Pazuri sana, hapa pia maeneo yake mazuri, yametulia.
Ni mara ya kwanza kufanya show Dodoma?
Ndio.
Na Nandy Festival kuja?
Hapana, hatujakuja Dodoma. Dodoma hatujafanya Nandy Festival.
Okay. Sawa.
Aya, sawa.
Umeshamaliza? Ano, mimi swali langu mmoja, Yami. Uko mwenyewe. Sawa.
Nipo na meneja wangu.
Mbosso kwa.
Wewe naye niache. Jana si nimekujibu.
Mimi si mimi hujanijibu.
Sema
Niache bwana.
Sasa mbona unakimbia tena kamera?
Ah.
Unaona?
watu wamekataa.
Njoo, njoo, njoo.
Sasa
Unaona?
Sikia, angalia kamera.
Wameuliza hapa. Hao hapo wameuliza mbona tumuoni Mbosso? Hebu wajibu basi dada zako wanakuangalia.
muongo hawajauliza.
Eti hamjauliza?
Umeuliza.
Umeona? Mimi wameniambia.
Sijui mimi.
Haiwezekani apartment nzuri kama hizi ulale peke yako.
Uje mwenyewe. Na wakati mpenzi wako unamwacha wapi?
Sio mpenzi wangu wewe koma.
Eh?
Sio mpenzi wangu bwana.
Yaani apartment hizi kweli, yani kitanda kikubwa hivi ulale peke yako kweli yani?
Sasa nilale na nani?
Eh? Sina shemu lake Mbosso.
Sio bwana, hebu niacheni.
Okay, Yami, tuambie kidogo umetazama apartment kwanza kwa nje, mazingira umeonaje?
Ya, mazingira ni mazuri, apartment ni nzuri sana, zinavutia, zinapendeza. Pametulia yani.
Okay. Sawa, ukiangalia jinsi ambavyo investment iliyofanyika hapa, pengine inakupa idea na wewe hata siku moja uingie kwenye biashara kama hii labda.
Yes, why not?
Maana ambayo umelipwa hela nyingi sana, milioni 50.
Au ni surprise uje kwa?
Watu wameuliza mtandaoni, Mwijaku kasema umelipwa milioni 50. Yeah, rate zako ziko juu sana.
Okay.
Ni kweli?
Ni kweli?
Kweli.
Umelipwa milioni 50.
Yes, okay, hiyo ni ndio rate yako au ni hiyo wameamua kukufanyia hivyo labda yako zaidi au ni
Yes, ndo rate yangu.
rate yako unafanya show kwa milioni 50?
Yes.
Wow. Na labda kwako kunafunga mwaka sasa hivi, umejipangaje kumaliza mwaka na labda upande wa shows?
Ah? Hebu rudia tena swali lako.
Rate ni milioni 50, tuko mwishoni mwa mwaka na kwenye mwaka mwishoni ndio waga show nyingi zinafanyika. Kwako umejipanga vipi? Labda kuna simu unaenda kufanya show nje na nini?
Yeah, show zipo nyingi sana. Mi naona, nadhani tu nyinyi wenyewe mtaona.